Alhamdulillah, alhamdulillah muballighi al-amal almuwaffiq ila salih al-a'mal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi amara bihifdhi al-adyan wal-uqul wal-a'rad wal-ansab wal-amwal wa naha an ida'ati shay'in minha aw ta'ridha liz-zawal, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi min ad-dalal alladhi nasakha bimillatihi milala وطوى بشريعته أديانا ونحلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبل ربهم ذللا. أما بعد، أوصيكم وإياي مرة أخرى بتقوى الله تعالى وطاعته. Waislamu watukufu, kwa mara nyingine tena na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, bil amthali yattadhihu almaqali, kwa kupigia mfano maneno hunyoka au huwa sawa. Siku moja Mtume swalla sallam alikuwa anasalisha moja katika sala za fardhi, anasalisha jamaa na masahaba zake wanamfuata. Katika kule kusalisha, alipofika katika samia Allahu liman hamidahu, pale tunasema rabbana walakal hamd. Sasa yuko sahaba akasema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahlu ath-thana wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Yani aliongeza maneno pale kwa ujumla. Sasa Mtume swalla sallam akayasikia yale maneno, alipomaliza kuswalisha akawauliza, nani aliyesema maneno yale? Hali ya kuwa Mtume swalla sallam hakuyasema. Nani aliyesema maneno yale? Yule sahaba akahofu kwamba mimi hapa nitakuwa nimefanya bid'a, nimefanya jambo baya. Basi Mtume swalla sallam akasema kana hunaka bid'atun min almalaika yatasabaquna fi tilka alkalimat, kulikuwa kuna kikundi cha malaika, malaika kuanzia watatu mpaka 9 walikuwa wananyang'anyiana au wanashindana nani atayabeba maneno yale ayachukue yeye ayaandike. Haya maneno hakuyasema Mtume swalla sallam, kayasema sahaba tu na Mtume swalla sallam akayakiri. Ndio maana tukaambiwa kwamba Mtume swalla sallam anasema innama bu'ithtu mualliman innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kuwa mwalimu, nimetumwa kukamilisha tabia njema. Waislamu tusiwe na dhana inayoitwa jumudul fikri. Jumudul fikri ni ufinyu wa mawazo. Ufinyu wa mawazo, kama we kile ulichokuwa unacho kidogo ukasema ndo hichi hichi. Katika dini mlango wa ijtihadi umewekwa, mlango wa kujitahidi umewekwa. Mtume swalla sallam akasema man ijtahada fa asaba falahu ajrani, mwenye kujitahidi akapatia na malipo aina mbili. Wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, mwenye kujitahidi akakosea na malipo ya aina moja. Yule aliyopatia ajru isabatihi wa ajru ijtihadihi, malipo ya kupatia kwake na kujitahidi kwake. Ama alokosea ajru ijtihadihi, atapata malipo ya kujitahidi kwake. Kwa hivyo nini, dhikra ya Mwenyezi Mungu haijalaaniwa. Si sawa sawa atakayekuwa anasema la ilaha illa Allah au subhana alhayyil qayyum, si sawa sawa na wanaokwenda kule makaburini wakawa wanazungumzia Simba na Yanga au Manchester au ligi za dunia huko, si sawa sawa. Anayemtaja Mwenyezi Mungu hawi sawa sawa na anayetaja majina ya kidunia. Fala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, siku zote wema na ubaya haulingani. Wanazuoni wakasema miongoni mwa majina ya mwezi wa Rajab, Rajab imeitwa alfardu, kupwekeka. Infaraja ani shuhuri al-arba, huu umepwekeka kutokana na ile miezi minne. Tumesema mitatu imeenda sambamba, mmoja uko peke yake. Kwa hivyo katika majina ya alfardu kupwekeka ni katika majina ya Rajab, kama ilivyokuwa alfardu ni jina la Mwenyezi Mungu. Fa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid, katika kila kitu duniani kuna dalili kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wa ilahukum ilahun wahid. Kwa hivyo jina katika majina ya Rajab moja ni alfardu, kwamba umepwekeka peke yake. Jengine almudhar. Almudhar ni ismu kabila min asma'i qabilati nabii sallallahu alaihi wasallam, ni jina la kabila katika majina ya mtume, kabila la mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa linaitwa Almudhar. Ukiangalia jina la mtume utakuta Ibnu Mudhar Ibnu Nizar. Kwa hivyo hili kabila la Mudhar ilikuwa linatukuza mwezi wa Rajab fil jahiliyati, toka katika zama za jahilia. Ndio maana pale utakuta innama nasiu ziyadatun fil kufri, hakika kuzidisha ni kuzidisha katika ukafiri.
Katika zama za jahilia walikuwa wanajua hii miezi mitukufu kupigana ni haramu, kwa hivyo walikuwa wanafanya mwaka mmoja wanaharamisha kupigana, mwaka wa pili wanahalalisha, hali ya kuwa ni ile ile. Ikawa mwezi wa Rajab wanafanya kama miezi ya Rajab miwili au hii miezi ya Muharram miwili, kama hivyo, ilikuwa wanatafuta uchochoro. Kwa hivyo Al-Mudhar ni jina la kabila la wakati wa Mtume swalla sallam. Al-Asammu, mwezi wa Rajab umeitwa jina la Asammu, lam tusma fiha sautu silah au alqital, hakujasikikana mapigano au kuuana. Ala laita silahu, ala laita silahu, tulisema siku moja hapa nilikwambieni, ala laita silahu biduni hain, nadhani nilikupeni ile shairi, ala laita silahu biduni hain wa nubdiluha biamri llahi miman wa laita alharbu taghdu duna ra'in wanahdhifuha tamaman ajmaina wanulghi nuna qumbulati lmasi litusbiha qiblatan lilmuslimina aya qaumu mata nafqahu mithla hadha fahau lfiqhi raan in nasina. Uislamu ni dini ya Uislamu, ndio maana ya amani. Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilaika yarji'u salam. Waislamu hawatakiwi wagombane. Kwa hivyo katika miezi mitukufu pameharamishwa kupigana. Yasalunaka ani shahri lharami qitalun fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah. Kupigana katika miezi mitukufu ni kosa kubwa na kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni haramu kupigana. Kwa hivyo ndio maana ukaitwa al-asammu, mwezi wa kukaa kimya. Summun bukmun umyun. Summun ndio wale waliokuwa hawasikii, umyun waliokuwa hawaoni, bukmun waliokuwa mabubu. Kwa hivyo al-asammu katika majina ya Rajab. Al-asabu, miminizo, tusabu fihi alkhairi rahma, anasema yusabu watatanazzalu fihi arrahmat, akasema watuqbalu fihi ad-da'awat waturfa'u fihi ad-darajat watughfaru fihi az-zallati wal-khati'at biidhni rabbil ardi was-samawat, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Mola wa mbingu na ardhi husamehewa makosa mwezi wa Rajab. Na jina la mwisho ni at-tarjibu, inaitwa shahrul murajjab bimaana shahrul muazzam. Almurajjab bimaana muazzam. Kwa hivyo mtu akiitwa jina la Rajab maanake udhima, ametukuzwa. Rajab bimaana almuazzam, at-ta'dhimu, kutukuza. Min at-tarjibi au at-tarhib. Vile vile imeitwa kwa jina la mahaba au makhafa. Mahaba mtu kuwa na personality, kuwa na shakhsia, na makhafa mtu kuwa na hofu, kama khafa rajulu asadan, mfano mtu amemwogopa simba kwa sababu ya haiba ya simba na ukali wake. Kwa hivyo Waislamu inatakiwa miezi hii tuitukuze sana, tujitahidi kwa kufanya ibada, na kuna mambo sita hapa nitayakumbusha. Sifa sita hizi tujiepushe nazo. An Ibn Umara wa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhum annahu qala alayhi salatu wassalam, katika kitabu cha Durratun Nasihin mtakuta hadithi hii, sema sittatun yadkhuluna minan nari qabla alhisabi bi sittatin, watu sita wataingia motoni kabla kuhesabiwa kutokana na mambo sita. Tukiwa na sababu sita hizi au sifa sita hizi, basi manake tutakwenda kuchoma motoni. Aadhanahu Allahu min dhalik, Mungu atuepushe. Ya kwanza, qila man hum ya Rasulullah, Mtume akaulizwa ni nani hao watakaoingia motoni bila kuhesabiwa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-umarau biljawri, viongozi kudhulumu, viongozi kudhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami yanamu aynaka walmadhlumu au tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. Kwa hivyo al-umarau biljahri biljawri, viongozi kuwa na nini, kuwa na dhulma, kudhulumu. Walarabu bilasabia, na Waarabu kujiona, ikawa wanawabagua wenzao kwamba sisi wazuri wa rangi, sisi tuna mali, sisi tuna hivi. Asabia ni jambo ambalo siku moja nadhani sahaba, memsahau kwa jina, alimtukana Saidina Bilal radhiallahu anhu, alimwambia yabna sauda, ewe mweusi au mtoto wa kunguru, alimwita jina kama hilo. Kwa hivyo Mtume swalla sallam akamwambia yule sahaba, innaka mruun fika jahiliyan, wewe ni mtu ambaye katika nafsi yako, moyo wako una ujinga. Haifai kabisa watu kudharauliana kwa sababu ya rangi.
Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Waddahaqinu bilkibri, na vile vile baadhi ya watawala kuwa na kibri, wakuu wa mikoa, wa wilaya na wengine kuwa na kibri na kujiona. Watujaru bilkhiyana, na wafanya biashara kufanya khiana. Hapo ikija mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanapandisha bei, mtu anaapa viapa vya uongo kwa sababu anataka faida tu. Watujaru bilkhiyana, na wafanya biashara kufanya udanganyifu au khiana. Wa ahlu rasatiqi biljahli, na watu wa mashambani kwa ujinga kwamba hawataki kusoma. Na wa mwisho walulamau bilhasadi, na wanazuoni kuwa na husda. Na hili ndio jambo linalosikitisha, wanazuoni wenyewe kwa wenyewe wanapigana vita. Mwanazuoni kama hivi atakuja kuhamasisha mambo haya, atatokea mwingine atampinga, atampinga hali ya kuwa vitabu vipo, kwa sababu man tasannada faqad i'tadhara, mwenye kuegemeza kitu mahala katoa udhuru. Jambo hili kalisema Imam Shafi, kalisema Imamu Izzuddin ibn Abdissalam, kalisema fulani, ushatoa udhuru, wala hapana maneno tena. Kwa hivyo tujitahidini Waislamu, mwezi wa Rajab unakuja, basi angalau mtu kakosa asikose ayyamul bidh, zile siku nyeupe 13, 14, 15, Jumatatu na Alhamis. Kuna siku ya Mi'raj, wengine ndio wanaipiga vita hii, usiseme, lakini siku hii unatukuza ile safari aliyopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man yu'adhim hurumati llah, mwenye kutukuza aliyoyatukuza Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, ucha Mungu wa nyoyoni. Atama ani dunya wa anta basiru watajhalu ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna' kulla ma anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina quburu. Ya man hufidhat ladayhi wada'i'u wa bu'ithta an dini alilahi tudafi'u minka ash-shafa'atu turtaja ya sayyidi wan-nuru faydu an-nuri minka tala'i'u salla alayka Allahu ya alama al-huda ma laha fajrun aw ta'abbada ta'i'u. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخص بالذكر خلفاء الراشدين، خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وذو نورين سيدنا عثمان بن عفان، وسيف الله سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى فرق المهاجرين والأنصار واتبعهم الأبرار المتقين الأخيار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم توفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى